Asante, mimi naitwa Timothy Abel Mdinka, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa LAND AFRICA ambacho ni kifupi cha Learning and Discovery Africa. Lengo la kufungua hii kampuni ni kuona jinsi gani tutaboresha utalii, especially utalii wa ndani. Kumekuwa na makampuni mengi sana ambayo yanafanya utalii Tanzania, lakini tumeona kwamba kuna pengo kubwa sana ambalo linaonekana kwenye utalii wa ndani, na ndio maana tumeona tu promote utamaduni wetu, tu promote makabila yetu na tuweze kuyatangaza na dunia iweze kuifahamu. Unajua Afrika, Tanzania, East Africa wanafahamika tu Wamasai, lakini kuna makabila 120. Watu walikuwa hawajui kumbe kuna mabushmen tofauti na Wahadzabe peke yake. Lakini kuna ambao wanapatikana Selous ambao wana connect na wale watu walionekana Gods Must Be Crazy kwenye ile movie wa kule Botswana. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo kuhusu LAND AFRICA. Lakini zaidi ya hapo tunafanya conference ambazo kimsingi tunahudumia mashirika mbalimbali, tunatunza viongozi wa serikali, mabalozi, marais wa nchi mbalimbali wanapokuja Tanzania tunawahost. Na zaidi ya hapo tunafanya huduma za reservation. Kwa mfano makampuni mengi ya Arusha yanafanya kazi zao Dar es Salaam, kule kusini mwa Tanzania, Selous, Mikumi, Ruaha, zote tunaweza tukawahudumia.
Maonyesho mwaka huu yanaonekana kama vile yamekuwa sio sawa na miaka iliyopita. Labda wewe unazungumzaje ukiwa mkuu wa haya maonyesho?
Kwa kweli kikubwa nilichokiona ni kwamba kwanza ushiriki umekuwa makampuni ni machache, lakini nadhani vile vile imechangiwa na hali halisi ya uchumi, kwa maana ya kwamba kidogo imeshuka, lakini pia kuna competition ya hizi trade fair. Wenzetu wa Kenya wanazo nyingi sana sasa hivi. Tanzania nako zimeanza kufunguka nyingi zaidi. Siku hizi tuna Kili Fair, kuna site ambayo itatokea Dar es Salaam hivi soon. Kwa hiyo watu wanagawanyika kwamba wanaenda kwenye hii au ile au ile. Kwa hiyo inawezekana ni sababu, lakini pia inawezekana ni kutokana na jinsi maandalizi yalivyofanyika. Na muda ambao umetumika kuandaa, inawezekana nayo ni sababu. Lakini bado kwa kweli sisi kama wadau wa utalii tumeona impact kubwa sana, na tunadhani uchache huu kwetu sisi, watu wengi wamekuja, tumepata muda wa kuongea nao. Mara nyingine ikiwa kubwa sana nayo mnakosa muda wa kufanya biashara, na especially this time tumefanya sana biashara na Watanzania wenzetu. Sisi tunafanya kazi upande wa kusini mwa Tanzania na makampuni mengi ya kaskazini na Kenya. Kwa kweli tumeingia nao mkataba na kufanya biashara. Tunaamini mwaka huu tumefanya interaction zaidi na Watanzania wenzetu zaidi ya international tour operators na travel agents.